Pia tuna kesi na wewe.
Yeah.
Wewe umeshafanya kazi na Belle 9.
Yeah.
Wewe umeshafanya kazi na Mr. Blue. Wewe umeshafanya kazi na 16.
Yeah.
Wewe umefanya kazi na Baddest 47. Hao ni kuna A list hapo, kuna B list ya artist nchini Tanzania. Kwa nini bado hatukutani na wewe kwenye hizo ngoma namba 1 on trending kule, namba 2 on trending, what's popping? Lakini vile vile Lizzy Daddy anafanya kazi na msanii ambaye tayari alishajipataga, Bright kutoka Star Kid Record.
Da bwana, mimi naona kwamba usimamizi, mimi nilikuwa kweli nafanya kazi na Bright, ila Bright kwenye kunipush mimi kidogo anakuwa nguvu ndogo. Unajua Bright sio yule wa miaka ile mitano iliyopita. Kwa hiyo kidogo hata mazingira fulani weza
Ukisema sio yule wa miaka 5 iliyopita unamaanisha nini?
nikawa namaanisha kwamba Bright hii nafasi ya Mario na hisi ndio ingekuwa yake. Pengine pale alikokuwa juu kipindi kile anatoa umebadilika na Nandy, angekaza buti pale, angekuwa top size.
Mm.
Lakini kwamba miaka inaenda anaganda, yani apandi zaidi ya pale. Sasa kwa hiyo sasa mimi nakuwa na mtu ambaye kidogo yeye anaenda kwa nguvu, yeye mwenyewe amchukulii serious sana. Kwa hiyo hata mimi kidogo mapokezi yanakuwa kidogo tofauti. Tofauti ningekuwa labda nasimamiwa na Jay Melody, Mario au Harmonize, ningeenda mbali. Uweze amini juzi hapa nimeomba sehemu ya interview, nikamtaja, nipo na Bright, akasema jitaje wewe bwana, Bright nani?
Yeah.
Bright nani? Unaona kwamba mtu akachukulia poa yani. Kwamba Bright ndo nani?
Yeah.
Okay, poa bro, sorry. Poa, kakata simu yani kama nimekuwa nimemfanyia mitikasi fulani.
Yeah.
Mm.
Nikaona dahe bwana kweli bwana, kuna vitu fulani vikiganda au ukidrop hivi basi kuna michoma mingi sana inakuwa inapiga.
Mm. Mm.
Cha kwanza ni kinachonigandisha hivyo tu sehemu nilikokuwepo nguvu kubwa haina.
Mm.
So kwa kuzungumza hivyo, bado uko Star Kid Record ama unafanya kazi kwa kujitegemea?
Hai bwana, kuanzia hii kazi niliyofanya sasa hizi nimefanya tu mwenyewe mwenyewe. Nimerekodi mwenyewe tu, connection zangu zingine nimetoka nje ya lebo kidogo, kwa sababu kwanza lebo yangu ilikuwa iamini kwenye muziki mwingine zaidi ya hip hop. Yaani Bright yeye anataka kunitengeneza mimi Fid Q, ikiwa Fid Q saizi hazingatiwi. Umeona huo muziki? Sasa hapo mimi naona kabisa muziki gani ambao unaozidi kutembea, kwa hiyo ninavyotaka kufanya kwa njia niliyokuwa nayo, kwa sababu mwenyewe mwanamuziki shabiki, najua muziki fulani ukiswitch kianza katokea kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa mabadiliko hayo ilibidi nibadilishe eneo, nikafanya kwingine.
Mm.
Nikamtumia tu yeye ngoma tu fresh nini, mimi nimeposti, nimetoa ngoma.
Mm.
Alipokeaje? Alisupport fresh?
Akasema tu ngoma kali kijana una connection.
Mm.
Tukaishia tu hapo basi.
Mm.
Hiyo kijana una connection, hebu tuibodi kwanza hiyo. Ngoma kali, kijana una connection.
Yeah.
Yeah.
In short, ni kama jamaa alikuwa anaona kwamba bila yeye maybe wewe usingekuwa unapata hizo connection.
Yeah.
Yeah.
Iko hivyo?
Kuna kauli moja mimi huwaga nasema mara zote kwamba kama huwezi kutembea mwenyewe kwa miguu miwili, huwezi kuninyanyua mimi unitembeze ile tate tate. Ni ngumu.
By the way, pia tusibeze jitihada zake za kuwa tunampokea kijana ilikuwa ni kubwa pia kusema na Bright naye yupo nyuma yangu ilikuwa ni nzuri pia.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu poa Bright alijaribu kufanya though hamkufikia lengo, lakini si cha kubeza pia
Yeah, ni kweli. Yeah.
Mm.
amekufungulia mwanga kwa namna moja au nyingine. Ni katika kitu ambavyo umezungumza hapa jana, nilikuwa naangalia interview moja alifanya Mac Miller, alikuwa anasema record label sasa hivi zinalazimisha wasanii waimbe mziki wa aina fulani wakiwaaminisha kwamba hii ni biashara.
Unataka kusema The Voice kafanyaje?
Na umetugusia hapo kidogo kwamba ulikuwa una base sana katika hip hop. Hii ilikuwa inakukata na ilikuwaje kwanza?
Yaani Bright ni msanii fulani hivi mwenye misimamo.
Yeah.
Bright unajua ameishi sana na watu wa hip hop.
Yeah.
Kakaa na Young Killer kwa mwana gangster wapi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Bright anatamani mimi pia niwe kama Young Killer. Sasa mimi kuna kitu nakiona nikicheki sasa, nikimcheki Blaza Eric Young Killer, mbio zake kidogo sio kasi sana kwenye hiyo engo.
Oh.
Sasa kila kitu kinachozidi kutokea mimi naona kama huko inakuwa tofauti. Blaza ananipa beat za hip hop. Mimi najua kabisa, mimi najua ni msafara wa madii, hip hop hailipi. Hiyo iko wazi. Yaani hiyo ni serious kabisa. Ukimtoa Lunya hapo mambo mengine. Unakuta wasanii wa hip hop katika miaka mitano wanatokea mmoja, lakini hizi style nyingine wanatokea wasanii kibao kwamba huo muziki ni mgumu. Wengine mablaza wanapata show kutokana na ukubwa wao wa kitambo, lakini hip hop sio deal. Sasa mimi kama shabiki, kama msanii,
Unajua unavyozungumza vimgalilaya na kuangalia.
Namna gani pale Mgela kakaza toka 2010 na hip hop.
Asije akajibu ndo maana toboi.
Alafu unamwambia mziki ya utoboi alipi?
Yeah, hip hop kweli ilipi. Kwa hiyo sasa management yangu mimi Bright anataka nifanye hip hop, mimi tunapishana. Kwa hiyo hata hii ngoma nimefanya kisirisiri Bright bila kujua. Mimi nimemtumia tu ngoma. Akasema hii noma. Kijana una connection. Nikarudi. Sasa hiki kitu kipindi nafanya nikamwambia Gach B, bwana da jamaa sio atachukuliaje.
Akasema haya ni maisha yako, wewe pia kaa upande wa pili kama shabiki wa kazi zako. Je, wewe nyimbo yako unayopiga ungekuwa shabiki wa mtaani unaweza kwa request? Kaona da kweli nita request kama msanii namjua. Change mdogo wangu. Tuue humu, tuwaweke mabantu hapo, tuondoke tufanye kazi zinginezo. Design kama hizo.
Safi.
Wewe Gachi B mbona katoa maneno magumu sana?
Yeah. Ah, safi.
Kapiga kwenye mshono, yani
Sasa haya maisha yako.
Da, noma sana. Quest ngoma yako.
Yaani kuna yule msanii ana ngoma mbovu hata yeye mwenyewe inamchosha kusikiliza.
swali.
Yeye mwenyewe inamchosha.
Maanake ni kwamba Lisdadi amejitafuta akaona hizi ngoma nazozifanya nikiwa
Ah.
Boy.
mtaani
Na
Yeah.
kwenye flavor unaambiwa request ngoma, hata mimi mwenyewe siwezi kujirequest.
Haigusi. Na umenotice every daddy karudi sio kinyonge misuko nini unaona kweli
By the way, kitu ambacho nilikuwa nataka kumwambia, umepoa as artist.
Umekaa
sana.
Yeah.
Safi kabisa unyama.
Yeah.
Asante sana.
Au ndo kuswitch, umeswitch kila kitu ya.
Shukrani sana. Hip hop hailipi hadi muonekano wake. Kwa hiyo nimekataa kila kitu.
Sasa popote ambapo panalipa vizuri zaidi ni kwa Mshua. Kwenye buku kwenye ngoma nani katengeneza, lakini pia mapokezi yake mtaani toka imetoka ikoje?
Yeah.
Yeah, of course kwanza hii kazi imefanyika kutoka Kilombero, producer yupo nyumbani nilipotoka. Mimi nilipopata nafasi kuna madogo kule anapiga mabiti noma, kwa nachukua biti zao natumia kwa maproducer wakubwa.
Oh.
Dogo aitwa Allen Jordan yupo Morogoro Kilombero, ila Gachi B ndo kamaliza production yote kila kitu.
Bwana sentuni yake ipo pia.
Nimeipenda hiyo.
Sentuni yake mmeweka?
Yeah, ipo.
Amchelewi bwana nye.
Safi kabisa,
Tag yake ipo.
Kingine pia na baada si bwana washakuja wasanii wawili watatu hapa chap chap, mwanangu tuambie.
safi kabisa.
Wao mara nyingi wanalalamika kwamba baada si kwenye audio ni mzuri sana.
Yeah.
Mnamaliza. Kwenye video sasa.
Utata.
Sanga
Imekuwaje mwanangu hiyo?
Okay, unajua mimi naona kila kitu mapatano afu kila kitu pia na mudi.
Yeah.
Unajua unaweza kumshirikisha mtu kwenye kazi yako tu kwa sababu umemlipa, ila ana mudi na ngoma yako. Kwa hiyo mtakuwa mambo mengi.
Yeah.
Ila akiona mizuka kama hii ngoma na mizuka, kwa sababu alitaka hii ngoma nimwachie yeye.
Yeah.
Akasema da mdogo wangu nikiwa mimi nakuwa unyama. Nimalize verse ya pili.
Yaani habari kamili inapatikana mwishoni.
Yaani ataka kutoa mwenyewe.
Kabisa. Basi hivyo, ila kwenye video tupo kwenye mipango. Kuna bajeti tu ambayo mimi naiandaa ili ngoma hiyo kwenye ukubwa zaidi, nipate madansa wengi kwa sababu sasa napiga maclub benga, nishaacha hip hop isiyolipa, nipo live kwenye pesa sasa hivi.
la ujamaa bana.
Yeah, kwa hiyo najiandaa.
Watoto wa Morogoro jeuri sana.
Tutaenda kuzisikiliza.
Kuna message sasa hivi ukoje mwanangu?
Yeah, ukaribu wangu na Mensen kidogo uko vile vile, lakini kidogo umeshuka kidogo kwa sababu na kama almost miaka 2 hivi sijaonana naye. Yule jamaa naye ni mmoja ya watu ambao ni support sana.
Yeah.
Tumeanza mbali since 2010. Mensen ndo anaanza kutoboa yani.
Sheesh.
Yeah, yani kina Big Y wote wale mimi nilikuwa nao pale Fatality.
Yeah.
Unaona bwana. Kina Baghdadi wote mimi nilikuwa nao.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza naye harakati muda sana kiukweli. Lakini kipindi kile alikuwa na focus zaidi na Mexicana La Cavera.
Yeah.
Mimi nilikuwa ni msanii tu wa kujitegemea. Lakini kanifanyia madude mengi na kanipushi kwa uwezo wake. Kwa hiyo sijaonana naye almost miaka 2 hivi. Kuna kipindi aliniambia uko South Africa, nimsubiri akirudi tuone tunafanya nini. Alivyorudi akanicheke, akaniambia mwanangu, bado sijapata hiyo nafasi.
Yeah.
Lakini nikitulia kuna kitu nataka tufanye. Kwa hiyo tumeishia hivyo na mimi sijamcheki tena. Nilikuwa nafanya harakati zingine kwanza.
Bila kuchoka.
Yeah.
Unazungumza namna ambavyo wewe na Lavalava mmekuwa washikaji.
Yeah.
Ulikuwa ukimsupport by that time anaitwa Dully, sasa hivi anaitwa Lavalava na anafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Unahisi Lavalava akikupa kolabo ndio inawezekana ikawa tobo la wewe kufanya ngoma kuenda kabisa?
Naondoka.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha hivyo?
Yaani naondoka. Unajua kwanza inaweza sio brand yake, brand yake ni kubwa, lakini ukubwa wa brand yake ukichangia na sehemu ambapo alipo, yani kiukubwa huo unaweza ukaondoka vizuri tu bila shida. Lakini pia kwa ukubwa alionao sasa hivi, unajua Lavalava mimi naweza nikamchukulia tu poa kwa sababu ni mtu ambaye namjua since day uno, tangu ambapo ndo anaanza game yake na kujitafuta. Lakini the way watu wanavyomjua Lavalava kama Lavalava ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo naamini akikupushi na ngoma ni ya kwake, afu yeye amekuweka safari.
Noma sana. Tuko bado na Mshua Cheza Pesa kama kawa wakati.
Oh. Definitely.